Yo, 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 this is Kiswahili TV, mitaa na watu wake all the way from Yechu Yechu, the Greedy Boost, the Greedy Buchenga, Mafeke Chefere Keche. Mimi naitwa Beko B aka Mr Decoration. Leo niko na Chuga Queen, Chuga Queen, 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 Trixy Tonic. Tunapiga naye story katika 1 and 2. Ana mambo mengi ya kuweza kutuchana na pia kuwaeleza mashabiki zake. Trixy, inakuwa ni aje?
Ni aje?
Mambo ni vipi?
Ni poa, ni fresh.
Kama kaa.
Kama dawa.
Umetokelezea vibaya mno.
Thanks.
Hapo umevaa kama shingapi hivi?
Hazielezeki baba.
Anza kuchambua hiyo cheni hiyo.
Hazielezeki, sio bling bling, you know what I'm saying?
Na bling bling ya kutosha.
Chato.
Kama kilo ngapi hivi?
Tunapiga mpaka milioni kadhaa, you know what I'm saying?
Mabilioni, mabilionenga.
Mabilioni.
Hatari sana. E bana, kitu cha kwanza kabla hatujaendelea na chochote, kwanza kuna mashabiki ambao wanakutazama ambao wanakujua na kuna ambao pia wakufahamu na kuna wengine pia leo ndio mara yao ya kwanza wanakuona. Hebu ongea nao kidogo pia, tambulishe majina yako kwa mara nyingine kwa wale ambao wakufahamu.
Naitwa Trixy Tonic, ni female rapper from A-Town kwa wale ambao mnijui vizuri, lakini anapatikana kwenye social media zote, YouTube, Instagram and many things. Pia wananijua kama msichana wa kike ambaye na rap sana kutoka A-Town, nafanya vizuri pia kwenye kazi zangu, so ni bora muende mkacheki kazi zangu YouTube kwa jina la Trixy Tonic, TRXY space TONIC, yani Trixy Tonic, yes.
Yeah, imekaa good sana. Kwanza kabisa mimi nakupa hongera kwa sababu tumekuona unatokea sana kwenye peji kubwa. Hongera sana.
Asante sana, asante sana.
Siri ya mafanikio ni nini?
Kujituma, kufanya kazi kwa bidii, kufanya creativity, kwa sababu kuna watu wanajituma lakini hawana ubunifu, kuwaletea kitu kipi ambacho hawajazoea kukiona. Na kama tunavyojua kwenye industry kuna wale wale tunawajua wanafanya vizuri wasanii, lakini sisi tunakuja tukifanya vizuri zaidi unaonekana vizuri zaidi. So mimi najituma sana. Yeah.
Okay. Moja kwa moja, hivi karibuni tumekuona unatokea sana kwenye peji za Weusi, wanakupost, wanasupport kazi zako. Mashabiki zako wengi wakajua Trixy huenda amesainiwa Weusi au pia huenda kuna ngoma zinakuja. Hebu tuanze na hiyo kwanza, inakuwaje? Na uko Weusi au ni shavu tu umepewa na my brothers?
Hii ni shavu tu. By the way, nawafahamu mabro wale, tunafahamiana vizuri, kina Jinako. Nishakutana nao sana kwenye Friday Night Live, nishakutana nao sana kwenye ma event Dar es Salaam. Kwa hiyo watu wananifahamu. Lakini wamenipa shout out sana kutokana na kazi yangu Napiga X, imekuwa kwa ukubwa zaidi, nimefanya creativity kubwa. So nadhani wameona si mbaya tukamsupport mtoto wetu au mdogo wetu au mwanaharakati wa kwetu ambaye anakuja vizuri from A-Town. So ni mafans, ni mabro pia, ni watu wangu karibu. Yeah.
Lakini kama vile hapa kati kuna siku Jinako alisema kama kuna huenda memba akaongezeka Weusi, sio kwamba unatuficha kweli, haija exclusive kuliongelea hilo.
Yeah, exclusive na ni surprise pia. Kwa hiyo nyie stay tuned. Naweza katika muda wote.
Kwa hiyo huenda ukataja, tukutarajieni.
Tutarajie tu. Yaani kila kitu kinawezekana, lakini mimi napenda sana kufanya kazi zangu vizuri mwenyewe. Nataka wakitokea kunisupport wanisupport kwa namna fulani, lakini sio mpaka wanisign, ila pia sio mbaya endapo ikatokea nimesainiwa. Wale ni watu wakubwa wazito, si unajua?
Sure.
Yes.
Inakuwa imekaa poa na ngoma yetu ile Napiga X ndio imeweza kuvuka boda na imeweza kuwa posted na imekufanya umekuwa mkubwa, watu umetazamika na watu wengi. Pia nikicheki pale YouTube mzigo una viewers wa kueleweka. Nyuma ile ngoma pamoja na jina lake Napiga X, kuna siri gani kubwa ambayo imebeba ile title ya ngoma?
Si iko kubwa sana. Na tunajua kama mtu yote akifanya vizuri anapigwa vita sana. We all know.
Watu wanapiga vita wasanii wanaokuja, wasanii wanaopambana. Mimi ni among them, ni watu ambao ni msanii ambaye nimepigwa vita sana A-Town nyumbani hapa na baadhi ya wasanii wenzangu, mnajua zile. Kwa hiyo ile ngoma pia inaongelea maisha ya binadamu wa kawaida, watu wa mtaani, jamii kwa ujumla, wazee, vijana, watoto. Pia inaniongelea na mimi kama mimi. Nikisema kupiga X, unafanya vitu vina havi exist. Watu wanakuongelea, watu wanakudiss, watu wanakusema, watu wanakukatisha tamaa. Unapiga X au sikii, yani unaziba masikio ili uende mbele zaidi.
Napiga X.
Yes, hiyo ndio the main issue ya ngoma yangu Napiga X.
Kwa hiyo issue kubwa pale ni kukataa wale watu ambao wanapinga mafanikio yako. Wewe unahisi ni kwa nini watu walikuwa na unakutana na huo upinzani? Wanasemaga japo kuwa mtu wenye matunda ndio unapigwa mawe, lakini wewe ulikuwa unahisi ni kwa nini ulikuwa unakutana na hizo exes, unakutana na watu ambao wanapinga mafanikio yako?
Ukifanya vizuri lazima watu wakupige vita sana. Mimi na nyota kali sana, nafanya vizuri, najua hata mkipitia page zangu, kazi zangu, natumia muda mwingi kufanya investment kwenye muziki. So ile mawe, ile kupigwa pigwa napenda, japokuwa sijapata ile kubwa zaidi, nahitaji wa keep doing it ili na mimi niweze kuvuka levels nyingi zaidi. Kwa hiyo issue ya kupiga mawe ni issue, ukifanya vizuri lazima ukatishwe tamaa, uchukiwe, uonekane uwezi, lakini they all know, Arusha wananijua sana mtu wangu, wananijua kama mimi ni mtu wa aina gani, na hata hao wanaonipiga vita wenyewe wananiogopa vizuri sana, kwa sababu mimi ni jeshi la mtu mmoja, lakini wao wanajiunga watu wengi. Kwa hiyo nadhani hiyo inawafanya wao kuogopa, kwa nini anaweza, kwa nini anafanya hivi, lakini waogope vizuri zaidi, maana vitu vingi vikubwa vinakuja. Yeah.
Okay, sishangae katika hilo kwa sababu watu wote waliopitia mafanikio na waliopata mafanikio wamekutana na mambo kama hayo. Kwa hiyo pia inakuwa ni fresh tu, na kama una matunda pia huwezi pigwa mawe.
No. Huwezi, kama huna kitu upige mawe, na kama haupigi mawe ujue una tatizo, hufanyi kitu kwenye kazi zako. Kwa hiyo ni vizuri kupigwa mawe, kupigwa vita, maana Mungu anasema kwamba anakupitisha kwenye njia ambayo nadhani utafanikiwa zaidi. Kwa hiyo hii ni njia yangu, napenda fanyeni zaidi, haters keep doing it. Mimi nawaza nafanya nini ili nizidi pia kupanda peak, nifanye vizuri zaidi. Yeah.
Ya, hiyo inakuwa imekaa sawa. Nadhani kama kuna mtu pia alikuwa na swali kuhusiana na hiyo ngoma Napiga X, title zima atakuwa ameelewa, si ndio? Au kuna la ziada kwenye Napiga X?
Napiga X hamna la ziada zaidi tu, wanajamii, mafans, mashabiki muenjoy. Au ma haters wa shamba wanawapiga X, mnawaweka X, mnawapiga X, yani hamna haja ya kuwasikiliza.
Hii ngoma ya Napiga X ulitarajia kuwa ingekupa impact au ingekupa mafanikio uliyoyapata?
Sikutarajia. Kuna ngoma ambazo nimefanya nilitarajia zitanipa ile shavu kubwa, lakini haikuwa hivyo. Lakini Napiga X imenipa mwanya mkubwa zaidi na imenifanya nijue ni wanajamii wangu au Watanzania au mafans wangu wanahitaji nini kutoka kwangu. Wanahitaji ni speak a lot about vitu vinavyowazunguka wao kama jamii. Imewahi kwamba wakisikia waenjoy, wafurahi na wanufaike na hiyo ngoma. Kwa hiyo ni kupitia Napiga X imenipa mwanya wa kujua natakiwa nifanye nini zaidi. Kwa hiyo kuna vitu vingine vingi zaidi vizuri vinakuja. Yeah.
Kwa hiyo tutarajie pia kolabo kubwa sasa, kwa sababu unajua mafanikio uliyoyapata haitakiwi upoe, unatakiwa uendelee kuwa wa moto. Umeandaa kolabo na nani ya kukupushi zaidi mbele?
Na album inakaribia kutoka, na kazi nimefanya na kina Kimbishi, kuna kazi nimefanya na kina Fido, mastaa kubwa kubwa, so vitu vingi vinakuja. Na mimi yani Napiga X ni ngoma ambayo imenifanya mimi nionekane kwamba kumbe ni msanii naweza nikafanya kitu kikaenda mbele mwenyewe bila zile featuring. Na unajua kuna ile unaweza kufanya featuring na mtu mkubwa kaambia ametoka kwa sababu ya mtu fulani. Kwa hiyo mimi nimefanya Napiga X, kuna ngoma nyingi zinakuja kali, lakini pia kuna mafeaturing makubwa yanakuja.
Yeah.
Okay, hiyo inakuwa imekaa fresh na mimi nimeweza kuipenda. Ngoja tuone ngoma zinazokuja itakuwa kuwaje, lakini tunachotarajia ni kwamba Trix anakuja ku take over town. Wewe ni dada mkuu sasa hivi Arusha.
Yaani ukizungumzia dada mkuu ndo mimi, hakuna. Mimi ndo dada yao, wengine wanafuata. Kwa sababu nimewainspire watu wengi sana. Nimeinspire pia wasanii wa kike wengi wanafanya vizuri nowadays. Kwa hiyo nadhani nimekuwa kama icon pia, kama dada. Watakao kataa, si unajua watoto lazima wawe wanakataa kataa, lakini mimi ndo dada yao and they know, wananijua vizuri.
Kwa hiyo crown unayo sasa, crown Chuga Queen.
Yeah, mimi ndo Chuga Queen and only one female rapper mkali A-Town.
Okay. Mimi nimeipenda sana hiyo. Na sisi kama Kiswahili TV tunakutakia, kwa sababu najua Arusha tumekuwa hatuna msichana ambaye ameweza kusimama vizuri. Tumekuwa hatuna. Lakini pia tunaona huenda ukaja ukakata ile kiu ya wana Arusha. Umeweka mipango gani kuhakikisha hiyo heshima uliyoipata inaendelea mbele mbele zaidi?
Nimeweka mikakati mingi, lakini kwa ufupi naweza nikaongelea mikakati simple tu. Na kazi kali zinakuja na project kali zinakuja, maana nikisema tu video inakuwa haitoshi, project tofauti tofauti zinakuja. Lakini pia nataka ni make sure kwamba mimi nakuwa icon in a way, wasichana wenzangu nao wana uwezo wa kujitahidi kupitia kuona Trix dada yetu anafanya vizuri. Kwa hiyo lazima niwape changamoto na wao wanaokuja wajue wanafanya nini. Pia lazima niwaonyeshe motivations kama wasichana kwamba tunaweza. Yeah, na kuna watu wananiangalia, si upcoming, si madada ambao wameshafika mbali. Kuna watu wananifuatilia mastaa tofauti tofauti. Kwa hiyo nina vitu vingi vya kuwa represent kwao kwamba pia sisi wadada tunaweza na wao wanaokuja pia wanaweza. Kwa hiyo nataka niwe kama icon, kama msichana ambaye anaweza akafanya watu wengi kufanya follow up kupitia wewe kitu unachokifanya. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri kwa hilo na wanaokuja pia nadhani wanaangalia hicho kitu. Yeah.
Wasichana wa Arusha kama vile umoja hamna. Trix ameweza kufika level fulani ambayo ameweza ngoma yake imeweza kufanya vizuri kwenye media kubwa, lakini hatujaona wasichana wenzako ambao kwenye industry mko vizuri wamesupport kile, ngoja tumpushi Trix na sisi. Sijaona kabisa hata kwenye page ya mmoja. Wasichana wa Arusha kama vile yani upendo wa mpendani, hiki kitu mbona inakuwa imekaa vibaya sana.
Nature ya wasichana sio Arusha tu, nature ya wasichana duniani hawapendani. That is nature, kwa sababu kila mtu anataka attention, yeye kama yeye awe na attention kubwa. Lakini kiarusha tukisema wasichana hawapendani, upande wangu mimi napenda wasichana wenzangu, maana kuna wasichana niliwatoa wengi tu, niliwakusanya nikawapigia simu tuunde kitu fulani, tufanye vitu fulani, lakini mwisho wa siku kageuka kuwa kama chuki, wao ndio walikuwa wananipiga mimi vita. Sijui umeelewa? Kwa hiyo sio kila mtu anakuwa ampende mwenzake, ni baadhi tu ya wasichana ambao wanafanya chuki ionekane kubwa duniani. So ushauri, huwezi kuwa na chuki ukafanikiwa, huo ni ushauri. Kwa hiyo Trix mpaka yuko hapa, mpaka anafanikiwa hivi, amekuwa na upendo na amekuwa ni mtu wa kusaidia watu. Though sitasema huyu nimemsaidia, huyu nimemfanyia hivi, no. Kwa hiyo ili utake kufanikiwa kama msichana mwenzangu, kama mimi labda Trix ninavyojaribu kupanda juu, lazima uwe na upendo. Upendo ni hasa uko kwenye amri, tupendane. Kwa hiyo mimi kuna watu ambao nimeshaonyesha upendo lakini wamenigeuzia chuki, wamenigeuzia kama visasi, lakini mwisho wa siku mimi nazidi kupanda kwa sababu Mungu anaona kabisa msichana anajitahidi, anafanya upendo na nini. Lakini kama kuna mtu ana chuki na Trix, akae ajue kwamba upenyo wake wa kusonga mbele zaidi utakuwa mdogo, kwa sababu ana chuki na mtu ambaye ni mtu hatari sana.
Trix Tonic.
Trixy Tonic. Nadhani wanalihisi ile jina ni dogo, lakini connection zote mnazoziona kwenye TV, kwenye media zote nimetengeneza mimi mwenyewe. Sijatengenezewa. Na management nayo ya Marekani yote nimeitafuta mwenyewe kwa kufanya vizuri, wakaona wakanitafuta wao. So Unakuwa na chuki na mtu ambaye ana hustle sana. Kuna wasanii wakubwa wanafanyia tu management, wanaenda wenyewe wenyewe, lakini mtu kama Trix anatengeneza njia zake peke yake ambazo ziko tofauti na watu wengine wote. Kwa kama una chuki na mimi, please bora uache, maana nitakutoa kwenye ramani. Yeah.
Sure.
Yes.
Sure. Hapo umepiga, yani wanasemaga umepiga pale pale kwenye mshono. Trix, kuna kitu nataka tukiweke clear zaidi. Kuna mwanzoni kabisa before, kuna jambo ambalo niliongelea hapo kuwa kuna wenzako ulikuwa nao lakini haikuwa kwenda vizuri, na hiyo ilikuwa ni mlikuwa mnajiita Chuga Queen Empire, si ndio?
Sasa sikumbuki jina tena, maana nishaipiga X.
Shapiga X.
Sikumbuki hata jina.
Ambayo ilikuwa huko wewe na Zedward na mlikuwa mnafanya mziki poa sana. Mimi nakuuliza hii kwa sababu umeongea hapa pia, na kuna wakati pia tulimsikia Zedward alizungumza kwenye chombo kimoja cha habari akiwa anaulizwa vipi mpango wako wewe na Trix, mmefikia wapi, lakini alisema kuwa mimi sitaki mtu aje aumie, sitaki mimi niwe chanzo cha mtu kuumia akiwa anakulenga wewe. Hii beef yenu mbona inaonyesha kama iko strong sana, iko serious. Chanzo kikubwa ni nini hasa?
Media nyingi zinapenda kukuza mambo. Mi sina bifu, yule ni mtoto, ni mdogo, anakuja, ni mdogo kiumri, ni mdogo kikazi pia. Kazi zangu naweza kuweza kufananisha. Mimi na kazi almost kama 8 YouTube, video kali. Ninapambana mwenyewe na vitu vingi sana. Kwa hiyo nikisema nafanya bifu na yeye namuonea, na mimi ni dada, natakiwa uwe na hekima na maarifa. So ni miongoni mwa watu ambao pia naona nimewapambania kwenye muziki wao, au naweza kusema kwamba wanakuja kulingana na jina langu pia, na si mbaya kwa sababu mimi ni dada, lazima ni inspire wadogo zangu kuja katika muziki. Kwa hiyo mimi sina bifu, napiga tu X na wewe kwamba kama unaweza ukaenda na watu wanaenda na wewe unaenda nao. Ukiona watu waendi na wewe unaachana nao. Hakuna bifu lolote kwa sababu huwezi kusema watu wana bifu hawaendani kwenye muziki wao. Japo tunafanya muziki mmoja, lakini kazi zangu nilizofanya ni nyingi kuliko yeye. Fame yangu ninavyoitafuta ni tofauti na yeye anavyoitafuta.
Okay.
Diss track anazozitoa ni tofauti na kazi zangu. Mimi siwezi kukaa nikaandika diss track kwa mtu. Kwa hiyo unaona kuna tunafanya muziki mmoja lakini kuna utofauti. Kwa hiyo mkisema mnanilinganisha naye, mnakuwa mnataka nimuonee mdogo wangu, na mimi sitaki kitu kama hicho. Bora mnilinganishe na watu ambao kidogo wameshapiga stage, ni wakubwa. Kuna madada wakubwa in short, kina Fifi, kina Rosary, wako mbali kidogo.
Lakini yeye alisema asingependa awe chanzo cha wewe kuumia. Kama vile wewe unamuona ni mdogo wako una show love, lakini kama vile Trix anakuchukulia poa sana.
Mimi siwezi kuumia. Natengeneza muziki wangu kwa njia zangu. Ila kama yeye ataumia kwamba anatengeneza muziki wangu kwa njia zangu, mimi atakuwa anateseka yeye mwenyewe. Alafu mimi siko tena Arusha. Muziki wangu umevuka boda, unapigwa kila mahali, Morogoro, kila sehemu. Kwa hiyo mkitaka kuniambia kama nashindana na mdogo wangu, mtakuwa mnamuonea mtoto. Ambavyo yeye amekuwa anajulikana zaidi kutokana na jina la Trix. Kutokana na Trix alimpigaga simu kwamba tuunde group la watu fulani tuwote na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa nikimuonea mtu ambaye mimi ndo na uwezo wa kumuuplift au kumpandisha kwenye chat, nitakuwa namuonea mtoto. Anafanya vizuri kwa namna yake, lakini dada abaki kuwa dada. Dada aheshimike, dada ni mkuu always. Yes.
Kwa hiyo idea ya lile kundi ambalo mliunda wewe na Zedward, mlikuwa na nani mwingine?
Hamna, yeye na Zedward. Mimi nimeunga mimi mwenyewe.
Okay,
Lakini baada ya kuona watoto wako serious alafu mimi niko serious napambana na kazi zangu, nikapiga X.
ukawaachia na kundi kabisa.
Nilivyoachia na kundi, kundi alikuenda kokote. Huwezi kuwa founder ukaacha ufounder wako, ukawaachia watu ambao hawajui thamani ya ile foundation wakapambana na hiyo kitu au hiyo kazi. Mwisho wa siku na wao lazima wange get apart, yani wange separate. Yes.
Sure, na pia hata sisi kama Kiswahili TV tungependa kuona unajua tungependa kusikia sasa hivi una beef hata na Rosary.
Au Fifi, mziki upushiwe, mziki uwe mkubwa au vipi?
Mimi sina bifu na watu wa Arusha, wasanii wa kike wa Arusha sina bifu nao. Maana mimi nishachana nao, wao wanajua. Maana mimi nimetoa video yangu almost na one month lakini na 25K na inafanya vizuri almost every time every day. Sasa nikishindana na watoto wanaokuja ndo wana viewers labda 600 700 na kosea. Si kweli.
Ni makosa.
Ni makosa. Mimi naonea watoto na wewe dada.
Okay, tuame kwenye hiyo issue, turudi duniani. E bana, ngoma yetu ile Napiga X tunaona kuwa pia imekupa connection kubwa na endorsement inakuwa kubwa every day. Ile ngoma kuna baadhi ya kampuni zinahusika na miamala pia, kampuni kubwa kubwa pia tumesikia nazo wanakutafuta waweze kufanya endorsement. Mashabiki zako wanaweza wakajua kidogo kuhusiana na hilo.
Ukifanya kazi nzuri, ukiwa creativity, ukiwa mbunifu mkubwa, wanakuja. Yaani almost huu mwaka ujao hapa Trix atakuwa topic Tanzania, kwa sababu mimi nimejipanga vizuri sana na watu wamezoea mastani wale wale tu wale wale tu wale wale, wanahitaji na wao vitu vipya vikali vinavyokuja. Mimi siwezi kufanya video nimepiga eti getini hivi na nimevaa nguo inafanana na geti. Tunafanya video kali, yani tunafanya ubunifu, tunafanya vitu vikali, inawe kwamba hata mastaa wakiona wanakuwa appreciated, wanaona wow, mdogo wetu kafanya vizuri, sijui umeelewa. Kwa hata mimi mwenyewe kupostiwa na kina Joh Makini, tunajua kabisa hajawahi kuposti mtu yoyote. It's a big shout out to me, ni kuonyesha kama nimefanya vizuri sana, na si wao tu, kina Nikki Mbishi wote wamepambana hadi kuniposti. Wasafi wako Bennett na mimi, Clouds wanapambana sana na mimi, so kitu kizuri always kina spread up haraka haraka. Yeah.
Na kaka zako walivyokuposti ulifanya ku approach kama kuomba support au nilikuwa tu waliamua, waliona bidii zako na kuamua kukupush?
Waliona bidii kwa sababu si ni watu najuana nao, lakini sio ile deep, sina mazoea nao. Kwa hiyo mwenyewe ilikuwa surprise, nikaona hii Joh Makini amenipost, nikaogopa, nikasema hii. Unajua ile, lakini nilifurahi pia na nilijua kabisa hii ni pongezi, kwamba wananipa pongezi kwa kitu kizuri nilichokifanya, na sikuwahi kuona wamemposti mtu mwingine, to be honest, mimi ndo pekee ambaye niliwahi kupostiwa nao, na labda kama wanaposti ni baada ya mimi kunipost. Sikuwahi kuona mtu yote amepostiwa na kina Joh Makini, so it's a big shout out. Yeah.
Big shout out. Nakuwa imekaa poa, ni vizuri, na tunatarajia pia tuweze kukuendelea kukuona kwenye peji kubwa kubwa zaidi, na tunatarajia utafanya kazi kubwa zaidi. Napiga X imefanyika ndani ya Arusha kuanzia video mpaka audio. Wamehusika maproducer gani na video director ni kina nani?
Napiga X imenifanya niamini mkoa wangu zaidi. A-Town kuna vipaji vingi, maana Napiga X kuanzia production ya video, audio mpaka msanii ni tumetokea wote Arusha. Napiga X kwenye swala la production imefanyika kwenye Grandmaster Records ambazo ni studio ziko karibu na Ngarenaro pale. So amefanya producer Kasi chini ya boss Joh Makini, I mean sorry, chini ya John B. Kafanya producer Kasi, yes. John B ni mwenye studio, lakini producer Kasi ni producer aliye produce na maana Napiga X. Then production ya video imefanyika na Oki the Baddest, the Godson. Ni mnyama sana, ni mtu ambaye tumekuwa na chemistry, tumefanya kazi kwa mara ya kwanza, lakini imekuwa kubwa sana, anafanya vizuri sana na msanii ndo kama mimi TRIXY Tonic, female rapper, nimefanya vizuri pia, lakini tunaona ngoma imefika nyanja tofauti tofauti, Dar es Salaam imekuwa tofauti tofauti, lakini production kila kitu ni ndani ya A-Town City.
Sure.
Yeah. Shout out to them. Shout out sana, asanteni sana pia kuwa na mimi katika kazi yangu, nimefurahi.
Grandmaster pale una record label, unaenda unafanya tu kazi, unafanya payment.
Wale pia wananisimamia this time around, yeah. Na management yangu mimi iko Marekani, lakini kwa hapa Tanzania pia wale wana play part kubwa. John B ni mtu ambaye play part kubwa kwenye kazi zangu. Kina Azuu producer, I mean DJ Azuu, wa Radio 5 ni mtu pia ambaye ameplay part kubwa kwenye kazi zangu, na wengine wengi wako naweka tu kama kwenye mabano, lakini wako watu wengi sana.
Okay, tungependa kujua kidogo kuhusiana na management yako ya Marekani. Ulikutana nayo vipi na pia uko na kina nani pia? Ni watu wazungu au ni black wenzetu wa Tanzania wanaishi kule au ulipataje management?
Wale ni mablacks. Kuna wawili watatu ambao wametokea Tanzania.
Yes.
Niliconnectiwa na producer Kita, yeah. Nilifanyia coordinating na producer Kita, aliambia kuna msanii anafanya vizuri, kwa anahitaji msanii kutoka Tanzania. Wakanipropose mimi, nikatuma kazi zangu, wakanitumia mikataba, nikasaini na kila kitu. So unavyoongea na nyie, ngoma zangu kali ni cheki, zinalia South, zinalia Marekani, zinalia exactly pale Texas, Dallas, zinapigwa sana ngoma zangu. Na mwakani naweza nikafanya tour ya kwenda Marekani kufanya tour ya ngoma zangu kwa sababu management yangu iko kule. Kwa hiyo tuna communicate na tunajua tufanye nini. Yeah.
Kwa madogo wajipange, watazidi kuumia sana.
Wadogo zangu kama watapenda dada anachokifanya, watafanikiwa na watazidi kupiga hatua. Kama watachukia dada anavyofanikiwa, wataumia sana na inabidi wajipange sana. Unajua unavyofurahi, unajua unavyoona mbele na wewe ndio unavyokuja. Lakini kama utakuwa una kinyongo, unataka umdisi dada, umchukie dada, wewe nikwambie tu utaishia kwa msanii wa Arusha. Dada yako anaenda masafa kwa masafa. Yeah.
Okay, basi ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yako ya Kiswahili TV, kumbuka tu kipindi ni mitaa na watu wake, na leo tupo na TRIXY TONIC, msanii ambaye kwa sasa ndiye anafanya poa ndani ya A-Town, R Chuga, Geneva of Africa.
Yeah.
Trix, tunamaliza maliza.
Okay.
Neno la mwisho au kabla hujatupigia freestyle kidogo ya napiga X, neno gani ungependa pia kushare na mashabiki zako, kuwaambia pia kuwapanga na vitu mengine kama hayo?
Mashabiki zangu, sina mambo mengi ya kuongea, kazi zinatakiwa zionekane, kazi ziende mbele zaidi. Wadogo zangu mnaokuja kwenye mziki, mziki una ugumu wake, lakini mziki pia unaweza ukawa mrahisi kama utakuwa umestick to the point. Wadogo zangu wa kike wengine, mnaotaka labda ni wasupport, nipo, niko available kabisa kwa ajili ya kuwasupport ili tuende wote mbele. Lakini pia kazi nyingi zinakuja hivi karibuni, mwisho wa mwaka unaenda, kazi nyingi zinakuja, video kali zinakuja, so stay tuned. TRIXY TONIC kama female rapper A-Town, nitarepresent pia Arusha yangu vizuri kwenye sehemu tofauti tofauti. Naombeni mniamini, mapenzi yenu pia mnipe na msikize kazi zangu zaidi. Ni hayo tu.
Tunamalizia na maswali mawili. Nataka uzungumzie maisha kidogo ya Dar es Salaam. Kuna tofauti gani wa Dar es Salaam na huko Arusha unakotokea? Kitu kingine utuambie pia kulingana na sasa hivi uko hot, unafanya vizuri, brand imekuwa, mtu anayehitaji kufanya collab na wewe ajipangeje? Maswali mawili ya
Tukianza na swali la kwanza, Dar es Salaam, wasanii wa Dar es Salaam wanasapotiana sana. Wanasaidiana, wanasapotiana, wanapiganiana. Compare to Arusha, japokuwa kule hamna vipaji vingi kama Arusha. Watu wasanii wapo wakubwa lakini sio vile. Ila Arusha kuna vipaji vingi vikali tofauti tofauti, lakini support imekuwa ndogo. Arusha tuna umimi, tuna ubinafsi na chuki nyingi. So kuna utofauti mkubwa. Endapo tukaacha hiyo umimi na ubinafsi, tutafika mbali, tutafanya vitu vizuri zaidi. Lakini tukiendelea bado tutakuwa tunawasikia tu wasanii wa dando, wasanii wakubwa. Tutakuwa tunafichwa sisi wasanii wa Arusha ambapo tuko wasanii wakubwa wazuri. Swali lingine?
Upande wa collab inakuwaje? Mkwanja kiasi gani sasa mtu atakafanya na collab? Kama kilo ngapi hivi?
Ndio maana mimi ngoma zangu nyingi nimetoa kwanza mwenyewe. Pia kwanza wanitambue. Swala la collab sasa inabidi watu wajipange kwa sababu mimi na management kubwa iko Marekani, sifanyi vitu vyangu mwenyewe. Kwa hiyo inabidi watu wanaotaka kufanya muziki na mimi wajipange na management. Wataongea naye kwa sababu karibuni hivi nitakuja kuwa na makolabo na kina Eminem wa Marekani na kina Snoop Dogg, mabosi wangu wanakaa nao huko, it's simple.
Acha bana.
So makolabo yanakuja makubwa.
Mimi nikija na Likile dada nikuombe unao maana uwezi ukajibu ukafanya na mimi collab jamani.
Ah, inawezekana kwa sababu sisi wote ni wasanii na muziki ni wa kwetu. Kwa hiyo ni maongezi tu na kukubaliana. Yeah.
Sure, ebana, kama ulivyosikia management iko Marekani, lakini Trix Tonic yuko town na unaweza pia ukapitia dirishani, sio lazima upitie mlangoni au vipi? Ebana, hii ni Kiswahili TV. Kumbuka tunatokea Arusha, Arachuga. Kipindi ni Mitai na watu wake, na mimi naitwa Deco B aka Mr Decoration. Niko na Trix. Tuko kwenye hatua za mwisho kabisa. Kikubwa tu kama bado hujajenga uaminifu kwa kusubscribe akaunti yetu, hii ndio time yako. Bonyeza neno subscribe kisha bonyeza kengele. Ma exclusive makali kama haya na kina Trix kina nani unakuwa unayapata hapa hapa kwenye channel yetu. Inakuwa ni poa zaidi. Trix, wanakupata pataje kwenye mitandao ya kijamii?
Ah, Trixy Tonic ni TRIXY space TONIC. Mkinitafuta kokote mnanipata. Wanasema jina la Trixy gumu, tuna aim higher. Eh, watazoea afu tuna aim higher. Sasa siku unataja BET, unataja sijui jina gani, inabidi tuwe kwenye formula, tuwe kwenye chain. Kwa hiyo jina sio gumu, mtazoea tu. Mwanzo ndo unakuwaga mgumu.
Naona ile jina sio gumu. Hata kuna demo mmoja alikuja Tanzania, sijui anaitwa Maude Inka, sijui Maude nini, jina gumu kishenzi. Tuzungushe Trix Tonic, jina la kizungu.
Yaani kama mnavyoniona ni mzungu mweusi. Kwa hiyo hatuwezi kufanya vitu vya kawaida, tunafanya vitu vikubwa, tuna aim mbali. Yeah.
Very good. Okay, unatuacha na freestyle au unatuimbia? Kwanza hebu tuambie kwa nini wasichana wa Arusha mnapenda sana mnafanya ngumu sana? Yaani Arusha tujapata msichana ambaye anakubembeleza bembeleza masela nini?
Kuna msichana mmoja anaitwa Namik, anabembeleza vizuri sana. Mimi mwenyewe nabembeleza na ngoma zangu za kubembeleza, lakini sasa siwezi kuwapa ile kubembeleza kabla sijawapa ile ladha yangu ambayo mimi kama mimi ni ladha yangu. So wako wasichana wanakuja, kuna wasichana wengi wanakuja, mimi mwenyewe naimba pia, so hapa tu. Kwa hiyo nime represent rap kwa sababu ndo nature yangu, yani ile nature yangu from the start ni rapper. Lakini nafanya pia muziki wa kuimba, nafanya muziki tofauti tofauti, na napiga X pia, sio rap ile ngumu, ile ni kama benga fulani nimebebeza kiasi fulani.
Sure.
Lakini ni cheki ni ngoma kidogo na ugumu, ni kama trap yenye drill kidogo, yenye maadhi ya hip hop. So nabadilika badilika. Yeah.
Okay, unatuacha na nini sasa? Unatuacha na nini?
Nataka niwache na freestyle na
Kuna freestyle.
Tricks kwenye map, tricks kwenye rap, tricks kwenye ooh na kufuck. Mimi niko real, niko go chop to take it off. I got this rap. Nilete lete kimawenge weke, nikuweke wembe like wow. Chuga queen mapepe wenge usicheze nami nikuteketeze like what. All alone 2KG represent this is what we do. Na kula rappers for honeymoon. If I'm bad bougie, why is you? Masai blonde kwenye microphone. Mitaani somi mbona kama somi. Nikuwa hobby kuwa nyua usoni. This bitch is iconic. Yeah.
Trix Tonics. Yeah, Kiswahili TV. See you next time. Yeah.
We out here.